Matumaini yangu ni kwamba hu muheri wa afya, mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza vipindi hivi. Nashukuru kwa muda wako mpendwa msikilizaji ambao unajitolea na sio kwa mapenzi yako, lakini ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu ambaye anapenda zaidi sana upate kufunguliwa, upate kujua ule ukweli ambao ulikuwa umefichwa, ukweli wa asili ambao kitambo tu umefichwa, lakini ukweli upo kila wakati. Wapendwa, kwa siku ya leo, kama jinsi tunavyochunguza, unapoangalia mada yetu inahusu maana ya mnyama atokaye baharini. Maana hapa, mpendwa msikilizaji, naanza kwanza kutanguliza kusema kwamba kuna vipindi baada ya hiki kutakuja vipindi hivi viwili. Kuna cha leo ni kuhusiana na mnyama anayetoka baharini. Tukimaliza hiki kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, tutaongelea kuhusiana sasa na mnyama anayetoka katika nchi, aidha katika dunia, kwa sababu kuna wa baharini na wa duniani. Na baada ya hapo Mwenyezi Mungu akipenda, sasa ndipo tutakapoongelea kuhusiana na ufunuo kuhusiana na alama ya mnyama ya 666. Maana naamini kwamba ni kipindi ambacho walio wengi wanakisubiria kwa hamu. Na ni kweli, lakini ili kuelewa zaidi sana alama ya mnyama maana yake ni nini, ni kwanza tunatakiwa kwanza kuelewa haya ambayo tutaenda kuongelea kwa siku ya leo na kwenye kipindi kingine ambacho kinafuata, na ndipo sasa tunaweza tukaongelea kuhusiana sasa na maana ya alama ya mnyama ya 666. Kwa hiyo hicho, wapendwa wasikilizaji, muwe makini sana, maana mafundisho ambayo tutaenda kuyatoa kuanzia siku ya leo kuhusiana na mada hii haujawahi kuyasikia mahali popote. Na hansa natanguliza, mpendwa msikilizaji, mafundisho ya siku ya leo ambayo unaenda kuyasikiliza, maana ya mnyama atokaye baharini, haujawahi hata siku moja kuyasikia katika ulimwengu huu. Najua kweli kweli ambapo tutaenda kugusia kidogo kidogo, kwa sababu kuna mijadala ya kutosha sana katika ulimwengu huu kuhusiana na wanyama aidha na mnyama huyo. Ninaposema mnyama huyo atokaye baharini, ni yule mnyama mmoja ambaye Yohana aliona katika kitabu cha Ufunuo, lakini huyo mnyama alikuwa na mionekano mitatu. Alionekana kama vile simba, alionekana kama vile chui na alionekana kama vile dubu. Lakini unapotoka kwenye kitabu hicho cha Ufunuo, unapoelekea kwenye kitabu cha Danieli, yeye Danieli hakuona tena mnyama mmoja ambaye anafanana fanana hivyo kama gesi tulivyosema, lakini yeye Danieli amewaona wanyama wanne moja kwa moja. Kwa hiyo hao wanyama wanne, wapendwa wasikilizaji, watu wanatafsiri kwa namna gisi walivyoelewa na kwa namna gisi walivyofundishwa. Kuna baadhi ambao wanasema kuhusiana na huyu mnyama ambaye anafanana na chui, ambaye anafanana na dubu, anayefanana na simba. Baadhi wanasema kwamba ni Vatican, wengine wanasema ni Marekani, wengine wanasema kwamba ni Ulaya. Kwa hiyo kutokana na hivyo, mpendwa msikilizaji, tutaenda kuangalia zaidi sana mfano wa mnyama huyo, maana yake ni nini hasa. Tutaenda kuonyesha ufunuo kuhusiana na mnyama huyo ambaye ameonekana zaidi sana katika Ufunuo na pia katika kitabu cha Danieli. Tutaenda kugundua, tumjue huyu mnyama anayetokea baharini ni mnyama wa aina gani, ni nini zaidi sana. Je, ni kama gisi watu wanavyosema kuhusiana na Ulaya, aiza USA, sijui dubu anafanana sijui na Ugiriki, aiza ufalme wa Wapesi na Wamedi. Mambo kama hayo ambayo watu wanafundisha ndio ukweli ambao upo. Tutaenda kuingia moja kwa moja, msikilizaji, kwenye maandiko, na ndio maana kitabu cha Mithali ya 19:2 nasema si vema nafsi ya mtu ikose maarifa, na kitabu hicho hicho cha Mithali 25:2 nasema utukufu wake Mwenyezi Mungu ni kulificha jambo, bali utukufu wa mfalme ni kuchunguza jambo. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 29:29 inasema kwamba mambo ya siri ni yake Mwenyezi Mungu, lakini yale ambayo yamefunuliwa, mpendwa msikilizaji, ni kwa ajili yetu sisi na kwa ajili ya watoto wetu. Mwenyezi Mungu hakuishia hapo, anaendelea kuongea kupitia nabii wake Yeremia katika Yeremia 33:3 kwamba niite nami nitaitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa tena magumu msiyoyajua. Katika kipindi hiki, mpendwa msikilizaji, mambo makubwa tena magumu msiyoyajua ni kuhusiana na mnyama anayetoka baharini, ni mnyama wa aina gani? Ndio maana nawapeleka moja kwa moja kwenye kitabu cha Ufunuo sura yake ya 13 mstari wa kwanza ambaye inatuambia hivi: Kisha nikaona mnyama mmoja akitoka baharini. Nasimama kwanza kwenye kituo hiki, halafu naingia ndani ya kituo ili tuende kuiangalia yale ambayo Mwenyezi Mungu anapenda kutuambia moja kwa moja. Tunajua kwamba Yohana katika maandiko anasema kwamba alikuwa katika kisiwa cha Patmo, huku ambapo malaika alimpeleka kiroho, akaanza kuona maono ya kiroho ya mambo ambayo yatakayokuja hapo baadaye. Kwa hiyo alipelekwa akaenda kuona, na yeye aliona mnyama akitoka baharini. Ndivyo alivyoanza kusema Yohana kwamba aliona mnyama anayetoka baharini. Lakini wakati alipoona huyo mnyama anayetoka baharini, Yohana hakuelewa kweli kweli ni nini, maana yake ni nini. Lakini wakati alipoona, aliona sio maono ambayo yalikuwa ya legelege za maono ambayo ni rahisi zaidi sana, lakini aliona kwamba yalikuwa ni maono ambayo ni ya kutisha, ya kutetemesha zaidi sana, ambayo aliyoyaona Yohana. Na ndio maana ilitakiwa malaika awe pamoja na yeye ili kwenda kumweleza, aweza kumwambia ni nini maana ya maono hayo ambayo ameenda kuyaona. Kwa hiyo wapendwa wasikilizaji, Yohana ambaye sisi wamoja hatuwezi tukaingia hata kwenye mguu, ambao walimjua Kristo, ambao walijua mapenzi yake Mwenyezi Mungu, ambao walikuwa wanamjua Mungu wa kweli na katika vipengele vyake vyote, lakini wakati alipoona maono hakuyaelewa na akasema kwamba mimi sielewi. Lakini kitu kinachoshangaza ni kwamba kwa baadhi ambao wako hapa wanachukua kitabu cha Ufunuo, wanaanza kufikiria kama jinsi walivyofundishwa, wanaanza kufundisha watu na watu wanaogopa zaidi sana, maana kitabu cha Ufunuo ni kitabu ambacho watu wanaogopa zaidi sana kukiongelea, maana hapo kuna mambo ambayo wanasema kwamba ambayo inafanya watu wapate woga na vitu vingine. Lakini Mwenyezi Mungu kwa huruma yake ataenda kuwafunulia zaidi sana kuhusiana na ufunuo ambao umeandikwa zaidi sana, ufunuo ambao Yohana alienda kuona katika vipengele vyake mbalimbali. Kwa hiyo wapendwa wasikilizaji, Yohana aliona huyo mnyama, na huyo mnyama alikuwa anatisha kweli kweli. Alitisha, maana tutaenda kuendelea kusoma namna gani alivyosema Yohana. Kwa hiyo malaika akaanza kumwelezea. Narudilia Ufunuo 13:1 nasema, kisha nikaona mnyama mmoja akitoka baharini. Alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na kila pembe ilikuwa na taji. Jina la kashfa lilikuwa limeandikwa juu ya vichwa hivyo. Kama jinsi nilivyosema, wengi wanasema kwamba na wanafundisha kuhusiana na wafalme. Kwa kweli tunajua kwamba unapoangalia mnyama, unapoongelea kuhusiana na mnyama ndani ya maandiko kiroho, inaweza kweli kweli ikawakilisha zaidi sana falme mnyama. Na wanaposema mapembe, za pembe zinaweza zikawakilisha wafalme wenyewe. Kwa hiyo hapo ikiwa watu wanaleta hiyo tafsiri ya kusema kwamba mnyama yule ni falme na pembe zile kwamba ni wafalme wenyewe, hiyo ni kwa sababu malaika alileta maelezo hayo ndani ya ufunuo huu. Malaika alileta huu ufunuo, akawaambia watu kuhusiana na pembe na kuhusiana na hizo nyama, hizo huyo mnyama. Kwa hiyo unapoangalia vizuri maelezo ambao watu walio wengi wanaojua zaidi sana wanayajua kwa sababu maelezo haya yalitolewa na malaika wakati Yohana alipouliza kwamba maana yake ni nini. Lakini sisi kwa uweza wake Mwenyezi Mungu, katika kuongozwa naye Roho Mtakatifu kumrazi, tutaenda kuwafunulia zaidi sana yale ambayo malaika hakumweleza Yohana, yale ambayo malaika hakumweleza Danieli. Hayo tutaenda kuyaona kwenye mafundisho haya, mtaenda kuelewa tofauti na gisi mlivyokuwa mumefuzu. Nachukua tafsiri ya Kifaransa Bible de l'Épée, Apocalypse 13:1 inasema: Et je me tiens debout sur le sable de la mer, et je vis monter de la mer de peuple, une merveillance qui avait sept têtes et 10 cornes. Nasimama kwanza hapa. Kwenye hii tafsiri wanasema kwamba Yohana aliona uovu, ndio hiyo wanasema une merveillance ni uovu. Aliona uovu. Maana nyuma ya mnyama huyu ambaye Yohana aliona, wapendwa wasikilizaji, alihisi, aliona uwepo wa hali ya juu wa kiroho ambao upo nyuma ya huyo mnyama. Alijua nguvu moja hiyo itokayo baharini yuko nyuma ya huyo mnyama. Tunaenda polepole. Kwa hiyo Yohana wakati alipoona alishangaa, na wakati aliposhangaa akakosa kuelewa maana zaidi sana ya mnyama huyo, anapenda kumaanisha nini? Na ndipo akamwambia malaika, unielezee, unieleweshe zaidi sana ni nini haya maono ninayoyaona kwa siku ya leo. Kwa hiyo tutaenda kuangalia kwanza hatua kwa hatua jinsi alivyosema kwamba akaona Kwa sababu tumesoma kisha nikaona mnyama mmoja akitokea baharini. Kwa hiyo tutaenda kuangalia kwanza bahari kiroho ni nini. Unapoangalia bahari, maana yake ni mataifa. Bahari ni watu, bahari ni lugha. Kwa hiyo tunaona bahari zaidi sana ni wale watu wasiomjua Mwenyezi Mungu. Sijui kama inaeleweka. Ndio bahari kwanza. Kwa hiyo haya yote tunayajua kwa nini? Kwa sababu malaika tena alienda kutoa hiyo tafsiri, aiza alieleza zaidi sana maana ya bahari ni nini, kwa sababu malaika ametoa ufafanuzi, maelezo zaidi sana kuhusiana bahari. Kwa hiyo Yohana, wakati mnaposoma kwamba kisha nikaona mnyama mmoja akitoka baharini, yaani ni mnyama ambaye ametoka katika watu. Kwa hiyo huyo mtu, aiza huyo mnyama sio mnyama kama gisi watu wanavyofikiria, labda alikuwa na mapembe, alikuwa namna gani. Tutaenda kueleza kila mnyama na maana yake zaidi sana katika mafundisho haya. Kwa hiyo ni kitu, hasa ni pepo ambayo imetoka ndani ya watu. Ndiyo bahari. Bahari ni watu, ni mataifa, ni lugha, watu wasiojua Mwenyezi Mungu, watu ambao hawafanyi mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sisi hatutasimama hapo ambapo malaika alipoeleza, lakini sisi tutaenda kuangalia na kuangalia ufunuo ambao Mwenyezi Mungu mwenyewe ameeleza kupitia Roho wake Mtakatifu. Na ndio maana tunaenda kwenye kitabu cha Isaya sura ya 8 mstari wa 7 hadi 8, inasema hivi: basi mimi Bwana nitawaletea mafuriko makuu ya maji ya mto Efrate, yaani mfalme wa Ashuru na nguvu zake zote, yatafurika na kupita kingo zake. Utaingia nchi, aiza kumrazi, utaingia nchini Yuda kwa nguvu na kufurika na kupanda mpaka shingoni. Utaenea juu ya nchi yote, e Emanueli, e Emanueli. Wapendwa, unapochunguza zaidi sana mafundisho aiza kitabu hiki cha Isaya 8:7-8, wanaonyesha kwamba mfalme wa Ashuru, Ashuru ndio Asiria, Syrie, la Syrie, c'était en Babylone. Ilikuwa ni Babiloni, ilikuwa ni Babeli. Maana Babiloni ndio Babeli. Ndio tunasoma katika wakati tulipokuwa bado shuleni tulisoma Bab el Mandeb. Unapoona hiyo Bab el Mandeb, unapoangalia kwenye ramani ya Afrika utaenda kuiona ni juu kidogo na Ethiopia kule kwa ile nani ile pembe ambayo ipo. Ndio tulikuwa tunasoma, unapoangalia wanaandika pale Bab el Mandeb, yani Babel, Bab el Mandeb. Kwa hiyo kuna mambo ambayo tunayasoma lakini tunapita pita hivi, lakini ndivyo ilivyo. Bab el Mandeb ni Babel, kwa sababu Babeli aiza Syria ambayo mnayoona ni Babiloni iko na ilikuwa barani Afrika. Sio hiyo Syria ambayo mnaiona kwa siku ya leo. Hii inasema tunaongea yale ambayo tunayajua na yale tunayoyasikia, aiza tuliyoyaona tunayashuhudia. Kwa hiyo ndivyo ilivyo, wapendwa wasikilizaji. Sasa wanasema kwamba wanaonyesha kwamba mfalme wamechukua mfalme wa Ashuru aiza wa Suria kama vile mto, kama vile maji. Kwa sababu nimesema na tumeonyesha kwamba kweli kweli unapoona maji aiza bahari na vitu vingine utambue kwamba ni watu. Ndivyo tulivyosema. Kwa hiyo wamechukua bahari ni kama vile mfalme mwenyewe, yaani watu, yaani mataifa. Haya ninayoyasema mpendwa msikilizaji yanadhibitika tena katika kitabu cha Ufunuo sura yake ya 17 mstari wa 15, ambapo malaika pia alienda kudhibitisha kwamba bahari ya maji ni watu. Ufunuo 17:15 nasema malaika akaniambia pia, kwa sababu ni malaika ndiye aliyeleta tafsiri aiza maelezo zaidi sana ya maono ambayo Yohana alienda kuyaona. Malaika akaniambia pia, yale maji uliyoyaona pale alipokaa yule mzinzi ni makundi ya watu wa kila taifa, rangi na lugha. Kwa hiyo yale ninayoyaongea, wapendwa wasikilizaji, sio kwamba nimebuni, lakini ndivyo hata malaika alivyoeleza Yohana. Kwa hiyo wamesema kwamba kulikuwa mnyama anayetoka baharini. Ndivyo Yohana alivyoona. Huyu mnyama alikuwa ametoka baharini. Na tumesema kwamba bahari ni mataifa, ni lugha, ni watu, aiza watu wasiomjua Mwenyezi Mungu ndio bahari. Kwa hiyo inaonyesha kwamba huyu mnyama atatokea katika hao watu wasiomjua Mwenyezi Mungu. Sasa huyu mnyama anamaanisha nini? Aidha ni nini maana yake? Kitabu cha Ufunuo sura yake ya 13 mstari wake wa pili inasema hivi: mnyama huyo niliyemwona alikuwa kama chui. Alikuwa kama chui. Nasimama kwanza hapa. Wanaposema kwamba huyu mnyama alikuwa kama chui, haijamaanisha kwamba huyu mnyama alikuwa ni chui. Hapana. Huyu mnyama alikuwa anafanana na chui, lakini sio chui.
Kwa hiyo moja kwa moja tunapoona tunaanza kugundua kwamba tayari kutakuja wanyama hawa wanne. Maana tunaendelea kusoma, mnyama huyo niliyemuona alikuwa kama chui, miguu yake kama ya dubu na kinywa chake kama cha simba. Nasimama. Kwa hiyo moja kwa moja tunakuja kuona kwamba sio wanyama watatu, kwa sababu wanaposema kwamba mnyama huyo alikuwa kama chui, kwa sababu huyu mnyama mwenyewe si chui, ni kama vile chui. Miguu yake kama ya dubu, miguu ilifanana kama ya dubu, lakini si dubu. Na kinywa chake kama simba, kinywa chake kilikuwa kama cha simba, lakini sio simba. Kwa hiyo tunakuja kuona moja kwa moja mifano ya wanyama hawa nne. Mfano wa mnyama huyu anayefanana chui, anayefanana dubu, anayefanana simba na mnyama yeye mwenyewe kwa ujumla. Kwa hiyo ni wanyama nne moja kwa moja. Kwa hiyo muelewe vizuri wapendwa wasikilizaji, na ndio maana tunapoenda kwenye Daniel, yeye alienda kuona wanyama hawa nne. Kwa hiyo Yohana yeye aliona mnyama mmoja ambaye ana mionekano mitatu, lakini unapoongeza na yeye mnyama wenyewe basi ni nne. Lakini Daniel yeye aliingia ndani zaidi sana, akaenda kuonyesha mambo mengine ambayo ni ya zaidi. Tutafika. Na kwenye tafsiri ya tunaendelea kwa sababu nilisimama. Mnyama huyo niliyemuona alikuwa kama chui, miguu yake kama ya dubu na kinywa chake kama cha simba. Lile joka likampa huyo mnyama nguvu yake, kiti chake cha enzi na uwezo mkuu. Bible des Peuples. Révélation 13:2. La bête que je vis ressemblait à un léopard, mais elle avait des pattes d'ours et une gueule de lion. Le dragon lui a donné sa propre puissance, son trône et le pouvoir politique. Et le pouvoir politique. Hiyo nilipenda kugusa ili watu wasikie kwamba le pouvoir politique ni uweza wa kisiasa. Ndivyo huyo joka alivyompatia huyo mnyama ambaye tumeona anayefanana kama chui, kama dubu, kama simba. Wapendwa, ni kupenda kuonyesha kwamba mnapaswa kuelewa, kwa sababu hapa hatuongelee kuhusiana na yale ambayo watu wanasema sijui huyu mnyama ndio alikuwa sijui ni Marekani au mambo mengine. Mnatakiwa kujua kwamba dhambi za wanadamu na uweza huo wa kishetani, wapendwa wasikilizaji, ndio uliounda kitu kimoja. Yaani iliunda nguvu moja, na hiyo nguvu hiyo ikapanda kama mnyama, yani ikapanda, yani hiyo nguvu ambayo ilitokea ndani ya taifa, ndani ya bahari, ndiyo iliyofanya kuhakikisha kwamba huyu mnyama atoke ndani ya bahari. Sijui kama inaeleweka. Kwanza ni maji, ni bahari, na bahari ni watu, na ilitakiwa huyo mnyama atoke ndani ya bahari, yaani huyo mnyama atoke ndani ya watu, yaani ni pepo ambayo itatokea katika watu baada ya kulazimishwa, kugandamizwa, kufundishwa mambo ambayo si mazuri. Kutatokea huyu mnyama atatokea ndani ya watu baada ya watu kupewa rushwa, tuseme rushwa ya kufundishwa mafundisho ambayo hayako katika mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Sasa kwa sababu ya hiyo dhambi ambayo, kwa sababu huyo mnyama huyo yeye anakula nini? Ni dhambi za watu ndio chakula chake. Sijui kama inaeleweka. Mnielewe, niko katika kiroho zaidi. Huyo mnyama chakula chake ni dhambi za watu. Zile dhambi ambazo watu wanazofanya, wanazotenda ndizo zinazompatia nguvu. Sijui kama inaeleweka. Ndizo zinazosababisha yeye avimbe, yani atoke sehemu alipo ili apande. Sasa atapanda aende kufanya nini na aende wapi? Tutaenda kuyaona hayo yote. Sijui kama inaeleweka, wapendwa wasikilizaji. Na wakati Yohana alipoangalia tena vizuri, mpendwa msikilizaji, akaona mnyama huyo kwamba anafanana na chui. Na nimesema kwamba lakini si chui huyo mnyama. Kwa hiyo tayari tumeona kwamba kuna wanyama wanne. Sasa huyo mnyama ambaye anayefanana na chui, miguu yake kama ya dubu na kinywa chake kama cha simba, huyu ni mnyama wa aina gani? Kwa sababu tayari wameongelea wanyama watatu na kuongeza yeye mnyama wenyewe ambaye ni mfano wa hivi vyote vitatu, ni wanyama wanne. Tayari kuna wanyama wanne.
Na kwa nini huyu mnyama achukue picha ya dubu? Kwa nini achukue picha ya chui? Kwa nini afananishwe na simba? Nafikiri hizi ndio swali ambazo ni muhimu zaidi sana ili kujua ufunuo na unabii gisi ulivyo. Kwa hiyo tunatakiwa kujua kwa nini chui? Kwa nini? Mfano wake ni nini zaidi sana? Ndio maana watu wengine wanasema kwamba chui sijui ni USA za Marekani, ndio maana yake, sijui hiyo chui. Wanapoangalia dubu inamaanisha watu wanaongea mambo mengi zaidi sana. Kweli tunapoangalia sanamu ya Nebukadneza, maana tunajua kwamba mfalme Nebukadneza alikuwa na sanamu. Na hapa ndipo kuko mafundisho zaidi sana haya yote ambayo tunaenda kuyagusa kwa siku ya leo. Tunajua kwamba kuna kichwa kwenye sanamu hiyo ambayo ilikuwa ni mfano wa ufalme wa Babiloni, aza Babeli. Kwa hiyo ndio ulikuwa ufalme wa Nebukadneza. Kwenye hiyo sanamu ilikuwa na kifua ambacho kwamba ni ufalme wa Wapersi, na ilikuwa na miguu ambaye ni mfano wa ufalme wa Ugiriki, aza Kigiriki kama jinsi tunavyoendelea kusikia. Na huyo mnyama mwenyewe aza sijui hiyo, sijui wanasema namna gani, tuseme kwamba miguu na nini na nini, ambao wanasema wanakuja kusema kwamba oh, sijui ni ufalme wa Kirumi. Ndivyo watu wanavyosema kwamba ni ufalme wa Kirumi, sijui kwenye ile nani ya nne. Yaani falme ya nne ni ufalme wa Kirumi. Sasa imeandikwa wapi? Huo mfano ambao haizi tuseme hayo maelezo ambayo wanasema kwamba ni ufalme wa Kirumi. Hayo maelezo yako sehemu gani? Je, malaika ametoa maelezo yote kusema kwamba ya ufalme wa nne ni ufalme wa Kirumi? Kweli yameandikwa wapi? Kwamba ule mnyama, tunatoka kwenye sanamu tunaenda kwenye mnyama, yule mnyama ambaye yeye anafanana na dubu, anayefanana na chui, anayefanana na simba, yule mnyama wa kutisha zaidi sana, kwamba ni ufalme wa Kirumi. Imeandikwa wapi? Imeandikwa wapi? Wengine wanasema kwamba oh, sijui ni Napoleon Bonaparte, wengine wanasema kwamba ni Alexandre le Grand. Unajua, yaani ni mafundisho mengi zaidi sana ambayo yanazunguka hapo, yanazunguka hapo, yanazunguka hapo, kila mtu anaongea kama gisi alivyofunzwa na alivyoambiwa. Na hao watu wanafanya hivi ili kwenda kuangalia hao wanyama, kuwalinganisha na hao watu ambao waliwahi kupita, wa Napoleon Bonaparte, sijui Alexandre le Grand, ili kuhakikisha kwamba wanapata kidogo maana ya hao wanyama. Lakini siku ya leo kama gisi nilivyosema, wapendwa wasikilizaji, mtaenda kupata maelezo ya kweli katika aina ya kiroho, sio ya kimwili kama gisi malaika alivyokuwa akimuelezea Yohana aidha Daniel, ili kwamba apate kuelewa katika uweza ule wa kiroho aidha wa kimwili, kumrazi, apate kuelewa katika maelezo ya kimwili. Sasa kwa nini mnyama huyo afananishwe na chui, dubu na simba? Kwa sababu katika kitabu cha Isaya sura yake ya 14 mstari wa 14 inasema hivi: nitapanda vilele vya mawingu, nitajifanya kuwa sawa na Mungu mkuu. Huyu ni shetani, huyu ni ibilisi ambaye anasema kwamba yeye atapanda. Aidha yeye mapenzi yake ni kupenda kuiga, anapenda kuwa kama Mwenyezi Mungu. Yeye anapenda kuiga yale ambayo Mwenyezi Mungu anayoyatenda katika ufalme wake. Shetani naye pia anapenda kuiga, anapenda kuwa kama Mwenyezi Mungu. Maana yake ni nini? Na ndio maana kitabu cha Sulemani, Sulemani ambaye ameandika alisema kwamba hakuna jipya chini ya jua. Maana yale ambayo yaliyokuwepo aweza tulio nayo kwa muda huu yalikuwepo awali, lakini hapo awali yalikuwa na majina mengine na wakati huu yanaitwa majina mengine, lakini hakuna jipya chini ya jua. Kwa nini? Kwa sababu hao wanyama hao ambao wametajwa, ambao wamefananishwa zaidi sana, ni kupenda kwanza kuonyesha kwamba ni wizi kwanza, ni wizi wa utambulisho. Huo ni wizi wa utambulisho, kwa sababu shetani mwenyewe ameiba hawa wanyama. Sijui munielewe vizuri, ameiba hao wanyama kuwatumia. Maana hao wanyama ambao yeye shetani anawatumia walikuwa tayari wameshatumiwa na Mwenyezi Mungu ili kuadhibu taifa lake ambalo lilimkosea. Sijui kama inaeleweka.
Ndio maana anasema kwamba yeye shetani, yeye yuko pale kwa ajili ya kukopi. Sasa yeye anahakikisha kwamba anafanya hiyo kopi, alafu anakuja kujifanya kwamba kwa sababu Mwenyezi Mungu anatumia hao wanyama na yeye anakuja kutumia hao wanyama ili kuharibu, kuangamiza watumishi wake Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kitabu cha Hosea sura yake 13 mstari wa 7 hadi 8 nasema hivi: basi nimekuwa kama simba kwenu nyote. Nasimama kwanza hapa. Huyu ni Mwenyezi Mungu ambaye anaongelea kuhusiana na taifa lake ambalo lilitenda dhambi, ambalo lilimuasi yeye Mungu aliye wa kweli. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amesema kwamba yeye amekuwa kama simba kwao. Sijui kama inaeleweka. Basi nitakuwa kama simba kwenu nyote, nitawavizieni kama chui njiani, nitawarukieni kama dubu aliyenyang'anywa watoto wake. Nasimama hapo. Naona kwamba wapendwa, haya ninayoyasoma mumeyaona moja kwa moja. Kwa hiyo ni kupenda kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa tayari ameshatumia mifano ya wanyama hao watatu. Na baada ya ulimwengu wa giza za shetani Ibilisi kuona kwamba Mwenyezi Mungu alitumia mifano ya wanyama hao watatu ili kuadhibu taifa lake, na yeye pia akakopi, akachukua hao wanyama naye pia akaanza kuwatumia ili kuangamiza sasa taifa lake Mwenyezi Mungu, na wale ambao walio watu wa Mwenyezi Mungu watafikiri labda ni adhabu ambayo Mwenyezi Mungu amewapatia, kumbe ni adhabu ambayo shetani naye pia amekuja kuwapatia, lakini kwa kutumia mifano ya wale wanyama ambao Mwenyezi Mungu aliwahi kutumia kwa ajili ya kuadhibu taifa lake. Je, inaeleweka? Kwa hiyo nafikiri hilo liko hivyo. Hayo ninayoyaongea wapendwa wasikilizaji, nafikiri kwamba malaika hakumwambia Yohana huyu ufunuo ambao tunaongea hapa kwa siku ya leo. Sio ufunuo ambao Yohana aliambiwa. Kwa hiyo nikupenda kuonyesha kwamba nyinyi ndugu zangu mko na neema kubwa kuyasikia haya mnayoyasikia kwa siku ya leo. Maana wazee wetu waweza sijui karne ambazo zimepita zilitamani kusikia haya mnayoyasikia kwa siku ya leo, hawakupata kusikia. Walipenda kuyaona yale mnayoyaona wakati huu, lakini hawakuyaona. Kwa hiyo ni Mwenyezi Mungu anayewapenda wapendwa wasikilizaji, ili mupate kuyasikia haya mnayoyasikia kwa siku ya leo. Ni rehema zake Mwenyezi Mungu. Kwa nini mnyama huyo alikuwa na mionekano 4? Kwa nini aidha alikuwa na mionekano 3? Kwa nini? Unaposoma kitabu cha Danieli sura ya 7 mstari wa 1 hadi 2 nasema hivi: mnamo mwaka wa kwanza wa utawala wa mfalme Belshaza wa Babuloni, ndio Babeli, Danieli aliota ndoto na kuona maono akiwa amelala kitandani mwake. Aliandika ndoto yake hii: mimi Danieli niliona katika maono ya usiku pepo nne toka pande zote za mbinguni zilichafua bahari kuu. Nasimama. Danieli yeye ameingia ndani zaidi. Yeye ameona pepo zilizochafua bahari. Na tumeona kwamba bahari ni mataifa, bahari ni watu, bahari ni wale wasiomjua Mwenyezi Mungu. Sasa pepo ni nini? Maana tumesema kwamba pepo nne toka pande zote za mbinguni zilichafua bahari kuu. Hizo pepo maana yake nini? Tunaenda kuangalia kitabu cha Waebrania sura ya 1 mstari wa 7 inasema, lakini kuhusu malaika alisema, aliyesema ni nani? Ni Mwenyezi Mungu kupitia Roho wake Mtakatifu. Amewafanya malaika wake kuwa upepo. Kwa hiyo wapendwa wasikilizaji, kupenda kuonyesha kwamba wakati Daniel alipoona, aliyoyaona hayo maono, bila kutambua ni nini, bila kujua ni nini, Danieli aliona upepo mkali. Huu upepo ulivuma juu ya bahari, ukavuma juu ya bahari. Na tumesema kwamba bahari ni watu, na hizo pepo ni viumbe vya kiroho. Ninaposema viumbe vya kiroho, hata malaika za shetani ni viumbe vya kiroho. Malaika zake Mwenyezi Mungu ni viumbe vya kiroho. Kwa hizo pepo nne ambazo Danieli alizoziona, ambazo zilikuwa zikivuma juu ya bahari ni mfano wa malaika zake shetani. Ni mfano wa malaika zake shetani ambao wanapatikana katika ngazi ya kwanza ya ulimwengu wa giza. Kwa hiyo Danieli yeye aliona upepo, aliona malaika, aliona viumbe vya kiroho ambavyo vinavumisha upepo ndani ya bahari. Maana yake ni nini? Yaani ni malaika zake shetani ambazo zinakuja na mafundisho kuwadanganya watu wale ambao wako katika uongo, wale ambao wako katika mafundisho ambayo si ya Mwenyezi Mungu, ili kuhakikisha kwamba anatawalisha elimu yake yote, ili kwamba kuundwe kitu fulani ambacho kitatoka, na ndio hiyo huyo mnyama ambaye anatakiwa tu kutoka. Sijui kama inaeleweka. Ni huyo mnyama ambaye atakayetoka baharini. Kwa hiyo ili kwamba mnyama huyo atoke, lazima nguvu za giza zipeleke kwanza mafundisho ambayo ni mabaya kwa wale watu ambao wasiomwogopa Mwenyezi Mungu. Yaani waendelee kufanya mambo ambayo ni ya ajabu, ili kumpatia nafasi yule nyama apate kutoka. Je, inaeleweka wapendwa wasikilizaji? Kitabu cha Danieli sura ya 7 mstari wa 3 nasema hivi: wanyama wakubwa wane wakainuka kutoka humo baharini. Ni baada ya kufanya, ni baada ya hiyo pepo kali ambayo hao wa malaika za upepo hao za malaika wa shetani waliovumisha juu ya bahari mafundisho juu ya watu, kukatoka wanyama nne kutoka katika watu. Na hao wanyama nne ni akina ni nini zaidi sana? Je, tuseme njoo au Marekani aweza sijui ni Vatican aweza vingine watu wanavyosema? No, sio hivyo. Hizo hayo ni mawazo ya wanadamu. Tunaenda ndani ya maandiko. Daniel 7:3, wanyama wakubwa wane wakainuka kutoka humo baharini, kila mmoja tofauti na mwenzake. Wapendwa, Yohana katika Ufunuo yeye aliona mnyama huyo mmoja aliyefanana na dubu kumradi, aliyefanana na chui, aliyefanana na simba. Lakini Danieli yeye, kama jinsi nilivyokuambia, yeye ameona kiundani zaidi, aliingizwa kiundani zaidi yeye kuliko kuona mnyama mmoja ambaye ana sijui mionekano mitatu au ngapi. Yeye aliona wanyama hawa wanne moja kwa moja. Unapoangalia maono aliyoyaona Yohana na Daniel yote ni sambamba, lakini Daniel yeye ameingizwa kiundani zaidi sana. Kwa nini tena? Kwa sababu Yohana tena yeye hakuona huo upepo uliokuwa unavuma juu ya bahari, lakini Daniel yeye aliuona huu upepo ambao umevuma juu ya bahari. Na upepo ulikuwa ni mmoja kati ya malaika zake shetani aliyekuja, aliyeshusha na ambaye atashusha mafundisho ili kuhakikisha kwamba watu wanapokea hayo mafundisho na kuhakikisha kwamba yule mnyama azao wanyama, kwa sababu ni Danieli ameona wanne, wapate kutoka ndani ya bahari, ndani ya watu, wale watu ambao hawamjui Mwenyezi Mungu. Sasa wakati huyu mnyama wa pendo atakapotoka ndani ya bahari azao wanyama, watu watafikiri kwamba mnyama huyo aiza wanyama hao nne kwamba ni wake Mwenyezi Mungu, kwamba ni Mungu aliyewatuma. Sijui kama inaeleweka. Watu watafikiri kwamba ni Mwenyezi Mungu aliyewatuma. Namna gani? Kwa sababu hayo mambo yaliwahi kutokea. Mwenyezi Mungu aliwahi kutoa adhabu kwa taifa lake kwa kufanya huu mfano wa hao wanyama. Sasa watu wanapoangalia hivyo watafikiri labda ni Mwenyezi Mungu aliyeleta hivyo. Kumbe sio kweli. Kwa sababu hao wanyama wapendwa, wanachukua muonekano. Wanachukua muonekano wa hao wanyama ambao Mwenyezi Mungu kama jinsi nilivyokuambia aliowatumia ili kuadhibu, ili kuteketeza, ili kuhukumu taifa lake lililo hasi. Sasa na yeye shetani ibilisi anaona, kwa sababu yeye kama kitu tulivyosoma Isaya 14:14, yeye anapenda kufanana kama Mwenyezi Mungu. Anapenda kuiga yale ambayo Mwenyezi Mungu anayoyafanya, na ndio maana yeye amefanya hivyo, ametumia vile vile. Kwa hiyo unapochunguza mambo ya kiroho zaidi sana na mambo ambayo tunayajua katika ulimwengu huu, zaidi anaanza kwa Mwenyezi Mungu. Alafu shetani naye anaenda kukopi, anakuja kupeleka. Lakini unapoangalia asili yake ni Mwenyezi Mungu ndiye aliyeanza mambo kama haya. Lakini yeye shetani Anakopi, alafu anachukua kama ya kwake tayari moja kwa moja. Unapowaambia watu kwa mfano, angalia hiki, Mwenyezi Mungu aliwahi kutumia hiki, watu watasema hapana, ni mambo ya shetani, ni shetani. Shetani amekopi, yeye yuko pale kwa ajili ya kukopi yale ambayo Mwenyezi Mungu anayotenda. Daniel sura yake ya 7 mstari wa 4 inasema, mnyama wa kwanza alikuwa kama simba na alikuwa na mabawa kama ya tai. Oh. Hii mmeshawahi kuona simba ambaye yuko na mabawa aina ya tai wapi? Simba ambaye ana mabawa ya tai. Eh? Ya. Baadhi watasema kwamba ni ufalme huu ni ufalme wa nani? Yani maana yake ni ufalme wa Babiloni za wa Nebukadneza. Na hiyo ni kweli, hiyo ni kweli kabisa, ni kweli. Kwa sababu mfalme Nebukadneza alikuwa na mabawa. Wakati tunaposema kwamba huyu simba, tunachukua simba kama vile mfalme Nebukadneza, ambayo hiyo simba ilikuwa na mabawa. Na hayo mabawa ni mfano wake wa kiburi ambayo Nebukadneza alikuwa nayo. Sijui kama inaeleweka. Kwa hiyo mabawa ni kiburi. Yaani yeye simba, si unajua simba yeye anajiona yeye ni yeye tu. Ni nani ambaye atawika? Simba ambaye analinda, ni nani atasema kitu? Yaani anajiona ni yeye. Ndivyo alivyokuwa Nebukadneza kwa aina hii. Hivyo ni kweli. Sasa wakati wanapokata mabawa, maana yake ni kwamba ni hapo sasa anapojitambua kwamba Mwenyezi Mungu anaishi. Kwanza Mwenyezi Mungu yupo, kwamba anayoyafanya kwamba si vizuri, si mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Na baada ya kujua hivyo ndipo wanapokata yale mabawa yanatoka. Ndio maana yake kwamba ile kiburi yake, aiza kiburi chake kinamalizika. Na hapo sasa Mwenyezi Mungu anampatia sasa moyo wa mwanadamu, aiza kibinadamu. Ndivyo unapoendelea kusoma utakuja kuona haya ninayoyaongea hapa. Hayo ndio maelezo zaidi sana katika ulimwengu wetu huu sisi wa kidunia. Lakini tutaingia moja kwa moja kwenye maelezo sasa ya kiroho kuhusiana na haya ambayo tumesema. Simba ambaye ameonekana aliye na mabawa, mpendwa msikilizaji, muonekano huu umeshawahi kuwepo. Yes. Huu muonekano ulishawahi kuwepo katika Babiloni ya zamani. Babiloni ya Babeli ya zamani zaidi sana. Na huyo simba aina hiyo ya hiyo pepo ambayo ni simba ambaye ana mabawa iliitwa zamani katika Babiloni ya zamani Pazuzu. Huyo Pazuzu ilikuwa ni dimoni mkuu ambaye alikuwa mkuu wa madimoni ambao wanajihusisha na mambo ya hewa, yani sijui ce sont des démons de l'air, hewa, yani wako humo wanafanya mambo yao. Pazuzu, Pazuzu. Sasa ye Danieli, wapendwa wasikilizaji, aliona simba wa kimwili ambaye yuko na mabawa, lakini hakuona kilichokuwa nyuma ya huyo simba aliye na mabawa. Hicho kitu yeye Danieli hakuona. Na ndio maana nimewaambia kwamba kuna mambo mengine ambayo mtaenda kuyaona ambayo Danieli yeye hakuonyeshwa, ambayo malaika hakumwambia. Kwa hiyo yeye Danieli aliona simba ambayo ina mabawa, lakini nyuma ya simba huyo kulikuwa pepo, kulikuwa demon ambayo nayo pia ilikuwa katika kipindi cha awali Babiloni, na ilikuwa inaitwa Pazuzu. Na hiyo ni moja kati ya mademoni kubwa sana zaidi sana inayofanya control, aidha na control inayozunguka katika mambo ya hewa, lakini Mwenyezi Mungu ndiye anaye control kila kitu. Kwa hiyo shetani yeye hawezi chochote bila Mwenyezi Mungu. Ikiwa Mwenyezi Mungu anapenda, basi kila kitu kinakuwa hivyo. Sasa Ufunuo sura yake ya 13 mstari wa 3, tunarudi kwa Yohana. Kichwa kimojawapo cha huyo mnyama kilionekana kama kilikwisha jeruhiwa vibaya sana, lakini jeraha hilo lilikuwa limepona. Dunia nzima ilishangazwa na huyo mnyama na kumfuata. Wapendwa, Yohana yeye aliona mnyama huyo ambaye moja kichwa chake kilikuwa na majeraha. Wapendwa, unapoona, unaposoma hivi, unajiuliza ni nini? Huu ni mfano. Huu ni mfano tu wa mambo ambayo yatakayotokea katika kitabu cha Danieli sura yake ya 7. Tunarudi na mstari wa 4 ambaye inasema, Mnyama wa kwanza alikuwa kama simba na alikuwa na mabawa kama ya tai. Nikiwa namwangalia mabawa yake yakang'olewa, yaling'olewa. Ndio maana kitabu cha Ufunuo kama tulivyosoma 13:3 inasema kichwa kimojawapo cha huyo mnyama kilionekana kama kilikwisha jeruhiwa vibaya sana. Yaani walitoa mabawa, njo hicho kichwa ni kama vile yani ni kichwa ambacho kimejeruhiwa. Na hiyo ndio ile kiburi ambayo tunaweza tukachukua kwenye mfano wa Nebukadneza aliyokuwa nayo, na baada ya kujulikana kwamba kweli kweli Mungu yupo na vingine, kiburi ilikatwa. Sijui kama inaeleweka. Danieli sura ya 7 mstari wa 4 inasema hivi: mnyama wa kwanza alikuwa kama simba na alikuwa na mabawa kama ya tai. Nikiwa namwangalia mabawa yake yaling'olewa, naye akainuliwa na kusimama kwa miguu miwili kama binadamu. Kisha akapewa moyo wa kibinadamu. Wapendwa, picha hii inaweza pia kumaanisha kama jinsi nilivyosema mfalme Nebukadneza. Yeye alikuwa mfano wa simba kama jinsi nilivyosema, na mabawa ya tai ambayo ni aina ya kiburi ambayo aliyokuwa nayo. Sasa akatolewa hayo mabawa, akasimama kama vile mwanadamu, akasimama wima, akapewa moyo wa kibinadamu. Maana yake alimlilia Mwenyezi Mungu, alimrudilia Mwenyezi Mungu, alijua kwamba Mwenyezi Mungu yuko na yeye. Mwenyezi Mungu akamuokoa, akamuondoa katika hiyo hali. Na pia katika ulimwengu wa giza walichukua mfano huu, mpendwa msikilizaji. Katika kitabu cha Marko sura ya 7 mstari wa 21 inasema hivi: maana kutoka ndani moyoni mwa mtu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wizi, uuaji. Kwa hiyo huyu mnyama wa Ufunuo, mpendwa msikilizaji, huyu mnyama anamiliki wanadamu. Munielewe vizuri. Huyu mnyama wa Ufunuo ambaye Yohana aliona ni mnyama ambaye anayemiliki wanadamu. Hao wanyama nne ambao Danieli aliyowaona, ambaye ni mmoja katika Ufunuo, ni wanyama ambao wanaomiliki watu katika ulimwengu huu. Kwa hiyo tutaenda kuangalia mmoja mmoja anamiliki watu wa aina gani, ili twende kuelewa hao wanyama, kwa sababu wengine wanapojua kwamba wanaposikia mnyama wanaona nyama, sio nyama. Unaposikia kwamba mnyama aiza mnyama wa baharini ametoka, sijui chui, dubu na vingine, wanasema ni mfano, lakini sio wanyama. Ni pepo ambazo zimo, ambazo zinaingia watu ili kuwatumikisha kufanya maangamizi katika taifa lake Mwenyezi Mungu. Sijui kama inaeleweka. Kwa hiyo hao wanyama, aiza huyo mnyama, yeye yuko pale amekuja ili kufanya nini? Kuingia watu na kuwatumia. Hamtawaona wanyama hivi wanatoka hivi, sijui wanatembea, hapana. Wapo ndani ya watu. Hasa watu ndio wanaanza kufanya mambo ambayo ni ya ajabu. Sasa na ndio maana unaambiwa kwamba jinsi tulivyosoma hapa kwamba kwa mfano akasimama kama vile mtu, akapewa roho ya kibinadamu. Yaani ni huyo pepo, aiza hiyo roho, aiza hizo pepo ambazo zinaingia ndani ya watu, ambao watu mnawaona, mnafikiri kwamba ni watu, lakini sio watu, watu ambao wanafanya mambo ya ajabu. Unaposikia mambo kadha wa kadha ambayo yanaendelea katika ulimwengu huu, unajiuliza, hivi hawa watu wanaongea, wanafanya kama vile watu? Hayo ndio mambo ambayo unatakiwa kuyaelewa vizuri kuhusiana na hao wanyama. Kwa hiyo huyu mnyama huyo anamiliki wakuu wa ulimwengu huu. Huyu mnyama ndiye anayewatumia watu ili kutunga sheria zilizokombwa na mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Kwa sababu huyu mnyama yuko ndani ya watu. Watu wanaenda kaa pamoja, wanaanza kuunda sheria, amri za kupenda, aweza tuseme mbao, tulete vita huku, tuende kuua hawa, tuhalalishe ndoa ya jinsia moja. Yaani ni au wanyama ndio walio ndani ya watu ambao wanaoleta mambo kama hayo katika ulimwengu huu kwa ajili ya kuwakomoa, kwa ajili ya kuangamiza taifa lake Mwenyezi Mungu. Nafikiri hilo linaeleweka. Kama jinsi nilivyosema, wote wanaofanya vita, wote wanaoua, kuchinja kwa kutumia jina lake Mwenyezi Mungu, wote wanaofanya mambo ambayo ni ya kufuru mbele za Mwenyezi Mungu, na wengine wanaoruhusu watu kuvumilia tabia ambazo hazistahili, kusema kwamba oh, tufanye nani tolerance, yani kuvumilia, tuvumilie nini, tuwapatie na wao nafasi. Ndio hawa wanyama ambao Danieli na Yohana katika Ufunuo, au wanyama wanamiliki hao watu. Sijui kama inaeleweka. Ndio watu wanaomilikiwa na hao wanyama. Hao watu wanaochunguza televisheni, sijui mamedia. Maana unapotazama media ni nini? Media, hizi media kubwa kubwa ambazo mnazo, hauwezi ukaona vitu ambavyo unafikiri unavyopenda wewe kuona, aidha watu wanavyopenda. Wao wanaangalia ni nini tutaonyesha kwa watu na nini ambacho tutaonyesha. Sehemu ambapo watu wamekufa wengi, hawatakuonyesha kwamba wamekufa wengi, wataenda kuonyesha kwamba ni wawili au watatu. Ndivyo ilivyo. Na wengine ikiwa hakuna taarifa ambayo imetoka katika hivyo vyombo ambavyo ni vikubwa, hata wengine wanaweza kusema kwamba sisi tumehesabu kweli ni hivi watu wamekufa hivi. Wengine wanasema ikiwa wala hawajaongea, yani haijakuwa kweli. Sasa kwa hiyo hawa wote wanamilikiwa na wanyama. Kitabu cha Yeremia sura ya 4 mstari wa 7 inasema hivi: kama simba atokavyo mafichoni mwake, mwangamizi wa mataifa ameanza kuja. Anakuja kutoka mahali pake ili kuiharibu nchi yako. Miji yako itakuwa magofu matupu bila kukaliwa na mtu yeyote. Huyo ndiye mnyama wa kwanza, mpendwa msikilizaji, ambaye tumeenda kumuona. Huyo mnyama anamiliki wanadamu. Yeye anamiliki wanadamu kama simba. Maana simba ni mamlaka, anadhibiti, hana woga, ni yeye tu, hana kiburi, anapanda mabawa. Sijui kama inaeleweka. Kwa hiyo huyo anamiliki viongozi wa dunia hii, ndio Pazuzu. Serikali zinamilikiwa na mnyama huyo wa kwanza. Marais wa ulimwengu huu wanamilikiwa na huyo mnyama wa kwanza. Wote walio katika siasa, pepo ya Pazuzu inawamiliki. Ndio maana utakuja kuona watu wanapokuwa katika hiyo hali wanakuwa madikteta, hawana huruma na watu wao. Mambo wanaoyafanya, yani wanaposikia watu wanakufa kwao, yani haiwahusu. Yani unaweza ukajiuliza, hivi hao watu wana utu ndani yao kweli kweli? Kwa nini waruhusu watu wao wafariki? Kwa nini wakazani kazani tu kukaa tu? Raia wanapenda labda wachague mtu mwingine, lakini wao wanasema sisi tuko hapa. Wanakuwa kama vile simba ambayo inanguruma, hauwezi ukaweka mkono wako, yani utararuliwa. Wanamilikiwa na hizo pepo. Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo hayo ndio maelezo ya mnyama wa kwanza ambaye anafanana kama vile simba. Mnyama wa pili, kitabu cha Danieli sura yake ya 7 mstari wa 5 inasema, mnyama wa pili alikuwa kama dubu ambaye upande wake mmoja ulikuwa umeinuka. Kinywani mwake alikuwa na mbavu tatu alizoshikilia kwa meno yake. Sauti ikamwambia, haya, kula nyama nyingi kadiri uwezavyo. Wapendwa, dubu huyo naye ni mfano wa roho ya ulimwengu wa giza. Hiyo pepo ndiyo pepo inayoleta magonjwa. Sijui kama inaeleweka. Hiyo ndiyo inayoleta magonjwa ya HIV, sijui ma Ebola, ma tuberculosis, ma kansa, mambo mengine yote. Kwa sababu anaambiwa kwamba yeye yuko pale kwa ajili ya kula mwili, maana ugonjwa uko ndani ya mwili. Sijui kama inaeleweka.
Maana kuna sehemu ambapo wanakusanyika pamoja ili kwenda kuunda magonjwa kwa ajili ya kupana, ya kupatia watu waendelee kuumwa wakufe. Hilo linaeleweka, hilo linajulikana. Kwa nini mnyama huyo atakula mwili? Kwa nini? Maana kama jinsi nilivyokuambia ni kwamba wanapenda kuiga yale ambayo yanayotendeka katika ufalme wa Mwenyezi Mungu, ufalme wa Baba. Kitabu cha Mithali sura yake ya 28 mstari wa 15 inasema hivi: kama simba angurumaye na dubu mwenye njaa, ndivyo alivyo mtu mbaya atawalaye maskini. Na ndio maana kitabu cha Danieli sura yake ya 7 mstari wa 5 inasema, sauti ikamwambia, haya, kula nyama nyingi kadiri uwezavyo. Na kitabu cha Hesabu, cha Hosea sura yake 13 mstari wa 8 inasema, nitakutana nao kama dubu aliyenyang'anywa watoto wake, nami nitararua nyama ya mioyo yao, na huku nitawala kama simba. Unaweza ukaendelea. Wapendwa, hiyo ilikuwa ni ghadhabu yake Mwenyezi Mungu ambayo aliifanya kwa ajili ya taifa lake ambalo lilikuwa limemuasi. Naye Ibilisi akaona, akachukua mfano huo huo, akasema na mimi nitatumia mnyama huyo huyo ili niende kuangamiza taifa lake Mwenyezi Mungu kwa muonekano wa dubu, na mimi nitafanya hivyo hivyo. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura yake ya 2 mstari wa 24 inasema, Elisha aligeuka akawatazama na kuwalaani kwa jina la Mwenyezi Mungu. Hapa ni wakati ambapo Elisha alikuwa akipita. Unaposoma historia, watoto wakaanza kumcheka, kipara, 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 akawaangalia, akawalaani. Elisha aligeuka akawatazama na kuwalaani kwa jina la Mwenyezi Mungu. Dubu wawili wa jike wakatoka mwituni wakawararua vijana 42 miongoni mwao. Watoto wapendwa, kama jinsi nilivyosema, walimtukana Elisha. Na baada ni ghadhabu ambayo iliwatokea au watoto ambao walikuwa wamjui Mwenyezi Mungu, ambao walimtukana mtu wa Mwenyezi Mungu, waliraruliwa. Na hiyo ni ghadhabu ambayo Mwenyezi Mungu alifanya. Sasa nao ulimwengu wa giza nao unaona, unachukua hivyo hivyo, nao pia wanaanza kutumia hiyo dubu ili kwamba ipate kuwamaliza watu wake Mwenyezi Mungu. Na kitu kingine ambacho mnatakiwa kuelewa ni kwamba wakati wanapofanya hivyo, wanafanya hivyo ili nyinyi mpate kuelewa, mfikiri labda haya yote mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kwamba ni Mungu anayefanya hivyo. Wanapenda kuwaambia kwamba hata sheria ambazo wanazotunga wenyewe kwamba ni zinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwamba Paulo alisema kwamba tuheshimu mamlaka kwa sababu tuheshimu viongozi maana kila mamlaka inatoka kwa Mungu. Lakini unatakiwa kujua wakati Paulo anaposema hivi anamaanisha mamlaka ya kina nani? Kwa sababu msichanganye vitu, na hivyo ndio mambo ambayo watu wanaenda kuchanganya changanya, mambo yanakuwa mabaya zaidi sana. Mnatakiwa kwanza kuelewa Paulo anaposema mamlaka anamaanisha mamlaka ya namna gani. Hivyo ni vitu ambavyo ni muhimu zaidi sana. Huyu alikuwa ni mnyama wa pili ambaye tumesema kuhusiana na dubu. Twende sasa kwenye mnyama wa tatu. Huyu alikuwa kwa ajili ya magonjwa kama jinsi nilivyosema. Mnyama wa tatu. Daniel 7:6 inasema, baada ya hayo nilimuona mnyama mwingine. Huyu alikuwa kama chui. Alikuwa kama chui mwenye mabawa mane ya ndege mgongoni mwake. Alikuwa na vichwa vinne na alipewa mamlaka. Ndio maana kitabu cha Yeremia sura ya 5 mstari wa 6 inasema, basi kwa hiyo simba atokaye mwituni atawahua mbwa mwitu wa jioni, atawateka, chui ataivizia miji yao. Kila mtu atokaye humo atararuliwa vipande vipande, kwa sababu makosa yao ni mengi na kurudi nyuma kwao kumezidi. Wapendwa, kwa hiyo wale wote wanaotenda dhambi, yani wanararuliwa na chui. Kwa hiyo yote ni kwa ajili ya kupenda kupiganisha taifa lake Mwenyezi Mungu. Kitabu cha Danieli 7:7 inasema, kisha katika maono yangu hayo ya usiku nikamwona mnyama wa nne. Tunapo tulimalizia huyu chui, naye pia ni kwa ajili ya kuua. Kuua namna gani? Ni wale ambao utakuta kuna watu ambao wanapenda kujitoa, ambao wanapenda kutembea kadiri mapenzi ya Mwenyezi Mungu ilivyo, lakini Nani chui yuko pale kwa ajili ya kupenda kuwararua nao pia, ili wasiende wasifuate yale mapenzi ya mafundisho ya Mwenyezi Mungu. Daniel 7:7. Kisha katika maono yangu hayo ya usiku nikamwona mnyama wa nne wa ajabu na wa kutisha, mwenye nguvu sana. Huyu alikuwa na meno makubwa ya chuma ambayo aliyotumia kula na kuvunjavunja, na mabaki aliyo kanyaga kanyaga kwa nyayo zake. Alikuwa tofauti na wale wanyama wengine watatu, kwani alikuwa na pembe nne. Alikuwa na kanyaga kanyaga mabaki kwa nyayo zake. Ni nini hayo mabaki ambayo alikuwa akikanyaga? Kwa hiyo mnatakiwa kuelewa kwamba, wapendwa wasikilizaji, mnyama huyo ni yule aliyefananishwa na chui, aliyefananishwa na dubu na aliyefananishwa na simba. Ndiyo yule mnyama wa nne ambao watu wengine wanasema kwamba ndiyo utawala wa Kirumi. Huyo ndio ule mnyama wa nne, lakini sio utawala wa Kirumi, sio hivyo. Sasa lakini katika Danieli ni mnyama wa nne, lakini kwa Yohana yeye ni yule mnyama ambaye alikuwa mfano ambaye anafanana na chui, hivyo hivyo kama gesi mlivyoelewa. Wapendwa, yote niliyoyasema kuanzia mwanzo hadi muda huu ulikuwa ni utangulizi. Yaani hayo yalikuwa tu ni maelezo mafupi kidogo kuhusiana na hayo yanayofanyika kiroho. Kwa hiyo Mungu atusaidia akipenda, tutaenda sasa kuingia ndani ili tuende kumuona sasa yule mnyama ambaye anatoka ardhini. Ndipo tutaenda kuongelea kuhusiana na sijui zaidi sana hiyo sanamu ya Nebukadneza, na tutaenda kuingia zaidi sana hapo, ndio tunaingia zaidi sana zaidi sana zaidi sana, na Mwenyezi Mungu akitusaidia ndio tutaingia sasa kwenye kile kipindi kingine kuleta ufafanuzi kuhusiana na alama ya mnyama 666. Kwa hiyo huu ulikuwa tu ni ufunuo kidogo kuwaonyesha zaidi sana kuhusiana na wanyama hawa wanne, kwamba gisi watu wanavyosema kuhusiana kwamba oh, sijui ni wa Roma, sijui ni USA, Marekani, Vatican. Yani haya ndio maana ya hao wanyama. Lakini tutaendelea tena tunapogusia zaidi sana huyu mnyama mwingine anayetoka katika nchi kavu, basi tutaenda kugusia tena hawa na mtaenda kuelewa tena zaidi tena zaidi ufunuo ambao unakuja. Mwenyezi Mungu awabariki sana.